Kokerai, koko kekekeke, koreza rakara, mwanoramore, miramarandara, mongera marange, ongorandera, ongera maranda. Oh, orika, orika, orika. Mwambie mimi ni mgonjwa, mwambie mimi ni mgonjwa. Nashindwa kusema kwa mtumishi, nashindwa kusema kwa jirani, nashindwa kusema hata kwa watoto. Semelea kwa Mungu wako. Oh, magonjwa ya asili, mwambie Mungu, mwambie Yesu, mwambie mtenda miujiza jioni ya leo utoke uwe huru kwa uweza wake, kwa mamlaka yake. Mangera, mangera, mangera. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu, hakuna lililoshindikana kwa Mungu, yote yanawezekana. Mwambie, mwambie, mwambie mpendwa. Oh, raika, oh, raika, oh, raika, oh, raika, raika, raika. Magonjwa, magonjwa, magonjwa. Namona ramane ramo mori maramarenda rimoromorinde rimaremera ramarindera ramasindara makarandara mokekera mongeramari ikira makake okokikika koreza ramaranda. Oh, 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 usinyamaze, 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 usinyamaze mpendwa, usinyamaze Emmanuel, usinyamaze kumwambia Bwana, usinyamaze kumwambia Emmanuel, usinyamaze. Oh, raikarokekeke. Ah, Baba yuko hapa, Emmanuel, Emmanuel yuko hapa na uweza wake na nguvu zake na mamlaka yake na utukufu wake na heshima zake. Na kera mokekekera nikina makatara mokikikikroboka makekekekekeke aribokare ripa ripa riandoriatore shishirabashi riboshira ribosha ribosha ribaraita ripa ripa. Mwangalie mama, mwangalie mama yule, mwangalie binti yule. Emmanuel, umeshuka kwa ajili yetu, umeshuka kwa ajili ya ibada hii, umeshuka kutuhudumia, umeshuka kututua mizigo. Emmanuel, mwenye nguvu na uweza, umejaa rehema za ajabu. Oh, usimwache mama yule, usimwache binti yule, achilia rehema, achilia rehema Baba. Oh, yo, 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 yo. Oh, jekeda, oh, jakaraje, oh, jekarobo, Baba riba, riapa, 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 ripa, riborai, cha, cha, che, cha, ichiki, chiki, choko, choko, kiki, chika, pacha, kadirabeti, bichikirabosa, lebodarai, ikoke, na baraka, riapa, ribora, nidora, rimata, repo, okara, tikikikoko, okokekare, nanondrai, simita, sonota, patikera, pokita, tapati, bikikikoko, akokerabati. Baba, mfungue moyo mama yule, mfungue moyo baba yule, mfungue moyo kijana yule, mfungue moyo binti yule, anatamani kutumika kwako. Nikono kenikena, nakeramakeno, nokenakeniki, nikinakonaka, narikina, aiko. Mwangalie mama yule, anatamani kuvuka viwango, anatamani Baba, vikwazo vinamrudisha nyuma. Uko hapa kwa ajili yetu, kwa ajili yetu, kwa ajili yetu. Mwangalie koke koko kake riko raka, oh, oh, raka ke koko keke rako koko, oh, koke ke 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 ka, koko ke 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 ka ka ka, oh, koke iki ki ki koko koko.
Moyo wako kwa Bwana. Achilia moyo wako ndani yako. Moyo wako na imani yako isukume kwa Bwana. Isukume kwa Bwana. Isukume kwa Bwana. Yes. Yes, yes. Sukuma. Sukuma moyo wako, sukuma moyo wako, sukuma moyo. Imani yako ndani ya moyo wako iachilie. Imani yako na moyo wako ndani yako iachilie. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako Bwana ndani yako. Yes. Yes, yes. Yes, yes. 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 Yes, yes. Yes. Ndio. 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 Achilia kule ndani. Achilia imani kule ndani. Tengeneza connection kati ya na Mungu kule ndani. Tengeneza connection, tengeneza muunganiko kati ya na Mungu ndani yako. Muunganiko. Muunganiko kati ya wewe na Mungu, muunganiko ndani. Muunganiko ndani, muunganiko ndani, muunganiko ndani yako, muunganiko ndani yako, muunganiko ndani yako, muunganiko ndani yako, muunganiko kwa jina la Yesu. Karibu siamandiribushi. Ndio, ndio. Yes. Muunganiko. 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 Muunganiko kati ya wewe na Mungu. Muunganiko kati ya wewe na Mungu. Kuna wakati unatakiwa uone uko peke yako na Mungu. Umekaa kwenye chumba wewe na Mungu mnazungumza. Kuna wakati uone umesimama na Mungu. Uko wewe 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 na Mungu mkizungumza. Ndani yako lazima uone uwepo wa Mungu ndani yako. Mguso wa Bwana ndani yako. Mguso. Mguso ndani yako. Mguso wa Kristo ndani yako. Mguso wa Kristo ndani yako. Mguso. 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 Mguso ndani yako. Unapoinua imani yako usione Mungu wa mbali. Ona yuko karibu na wewe. Usione Mungu wa mbali. Ona yuko karibu na wewe. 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 Antarawosia. Yes. Mwambie Yesu asante. Shukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Yes. Mshukuru Mungu. Yes. Mshukuru Mungu ndani yako. Arebosia manda. Riko kuria bosi. Ndio. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. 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 Yes. Sehemu ya 8 ya somo letu ya vita ya kiroho ni sehemu ya 8 ya somo letu. Sehemu ya 7 tuliangalia nafasi ya upendo kwenye vita ya kiroho, na tukagusia kwa uchache, tukajaribu kuangalia kwa uchache, lakini leo tunasogea mbele kidogo. Inasema kichwa cha somo cha leo kinasema jifunze nguvu ya upendo kwenye vita ya kiroho. Nguvu ya upendo kwenye vita ya kiroho. Nguvu ya upendo kwenye vita ya kiroho.
Nguvu ya upendo kwenye vita ya kiroho. Jifunze nguvu ya upendo kwenye vita ya kiroho. Vita ya kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kitabu tutachoanza nacho leo ni kile kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 43 mstari wa kwanza na ule wa sita. 43 mstari wa kwanza na wa sita. Msomaji unaweza ukanisomea?
Isaya 43 mstari wa kwanza. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli.
Ndio. Endelea. Endelea.
E Israeli asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Okay. Okay.
Endelee.
Endelea hadi wa sita.
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Ndio. Okay.
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Yes. Okay.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Ndio. Okay.
Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Ndio.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako kutoka mashariki, nitakukusanya kutoka magharibi.
Yes.
Nitaiambia kaskazini, toa, nayo kusi, usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na mabinti zangu kutoka miisho ya dunia.
Inatosha. Biblia ukisoma kwenye mistari hiyo inaeleza habari ya taifa la Israeli na inaeleza mahusiano kati ya taifa la Israeli na Mungu. Haleluya. Sasa ukitazama vizuri kwenye mistari hiyo, ukiangalia, mara nyingi tumekuwa tukifahamu mistari na kuisema na kuimba, Tumekuwa tukiimba, Utatoa wana, nisiogope. Unajipa moyo kwa jinsi, lakini ni muhimu kuitazama mistari kwa umakini sana, kwa sababu Mungu anasemaje? Anasema usiogope. Na kwa nini anasema usiogope? Kwa sababu anajaribu kueleza kwa nini Mungu yuko tayari kupigana kwa ajili ya Israeli, na kwa nini Mungu yuko tayari kutembea na Israeli kwenye mahali pagumu, na kwa nini Mungu anasema upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, si ndivyo? Upitapo kwenye moto wala miali ya moto haitakuunguza. Kwa nini anasema nitakuwa pamoja na wewe? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mistari ni ya muhimu sana, kwa sababu hii mistari ukitazama kwa namna ya kawaida inaeleza uhusiano na kwa nini Mungu anapigana kwa ajili ya Israeli. Kwa nini? Anasema usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako wewe wangu. Kwa nini? Upendo. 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 Na wakati nazungumzia hili somo niligusia katika pande mbili, nikakwambia kuna upande wa kwako wa upendo na kuna upande wa Mungu wa upendo. Unaelewa? Nikamwambia upendo wa kwako unamvuta Mungu kwenye nafasi yako ya kivita kiroho. Upendo ulionao juu ya Mungu unamvuta Mungu kwako. Na ndio maana Mungu yuko tayari kupita kwenye moto kwa sababu ya mtu. Kuna watu hawaelewi. Biblia inasemaje? Inasema hivi: Roho Mtakatifu akashuka juu ya Yesu, akaenda pamoja naye jangwani kujaribiwa pamoja na Yesu. Unaelewa hicho Kiswahili? Ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 4 inaeleza Vitabu vyote vya kujaribiwa hivyo vya Yesu vinaeleza kwenye Mwanzo, wakati Yesu anapokea Roho Mtakatifu akajaa nguvu, wakabebana pamoja wakienda kujaribiwa pamoja na Mungu, Roho Mtakatifu ndani yake. Narudia tena, leo tunazungumzia nguvu ya upendo. Tutaangalia na mambo machache yaliyomo ndani. Kwenye nimeweka vipengele kama vitatu tu vidogo vya kutusaidia, kwa sababu kwa hiyo moja, nguvu ya upendo iliyoko ndani, uvumilivu kwenye vita na haki ya kumiliki. Uvumilivu kwenye vita na haki ya kumiliki. Uvumilivu kwenye vita na haki ya kumiliki. Haki ya kumiliki. Sasa leo tutatembea kwenye vipengele hivi kwa namna ya kivita. Sasa unapotafakari upendo, utafakari kwa sura hii. Bana, tutatafakari upendo kwenye vita. Kwenye vita. Kwa sababu upendo unapojengeka ndani ya mtu, hata hasa kwenye masuala ya vita za kiroho, upendo unapojengeka ndani ya mtu, moja msingi utauona ndani yake ni uvumilivu na umiliki. Uvumilivu na umiliki. Uvumilivu na umiliki. Na ndio maana Biblia inasemaje? Anasema mimi nimekupenda wewe uwangu. Unaelewa? Nimekupenda wewe uwangu. Kwa sababu hiyo nitawatoa Kushi na Seba, nitapigana na kila mmoja kwa sababu nimekupenda, ni wangu, wangu na kumiliki. Unaelewa Kiswahili hicho? Kwa vita ya kiroho inapopiganwa na mtu akafika kwenye nafasi hii akaanza kutengeneza msingi huu, ghafla vita yake ya kiroho itakuwa na faida na sio hasara. Hivyo unajua unaweza ukapigana kama ndani yako hawezi kuwa na msingi huu, vita yako inaweza isiwe na sababu, isiwe na faida. Haleluya. Haleluya. Umeipata nafasi kukipigania kitu ambacho hautaki kuwa nacho. Inawezekana kweli kupigania? Unaweza ukapigania kitu ambacho hutaweza kuchukuliana nacho. Umai kuja kwenye ngazi ya kivita ya kiroho, umai kaa ukajiuliza kwa nini unapigana kwenye ile vita. Nikikuuliza utaniambia nataka kuiombea familia iondoke miungu kwenye familia, nataka kuondoa mapepo kwenye familia kwa watoto. Lakini umejiuliza baada ya kuondoka yale mapepo, ni nani atakuwa mmiliki wao watoto? Kwa nini matatizo yanarudi tena kwa watu ili hali wanaomba maombi ya vita na kuondoa matatizo? Ni kwa sababu wakati wanaingia, kwanza hawana msingi wa uvumilivu, pili hawana msingi wa kumiliki. Maana msingi wa uvumilivu na umiliki ni lazima vikae pamoja, kwa sababu hatima ya kitu inategemea misingi hii miwili, uvumilivu na kumiliki. Na ndio maana shetani anayotafuta nafasi, anatafuta nafasi ya kumiliki. Hatafuti nafasi ya kutawala, anatafuta kwanza nafasi ya kumiliki. Sawa, unaweza kaomba afya juu yako, ni sawa. Omba afya juu yako, sawa. Lakini baada ya kupona, ni nani atakuwa mwamuzi na mmiliki wa afya yako? Mungu ndiye atamiliki afya yangu. Nitakuuliza swali lingine. Mungu ndio mmiliki? Ambia sawa. Kama Mungu ndio mmiliki, hakuna shida.
Hakuna shida. Lakini alikuwa wapi mpaka wewe ulikuwa umevamiwa? Mpaka unahitaji tena kwanza kuomba kumuita aje atoe. Hivyo unaelewa ninachosema? Unajua kuna mtu anafikiri Mungu anawaongoza watu kama watu wasio na akili, kama watu ambao kama vyombo vya kawaida. Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanadamu akaona inapendeza, sema kwa mfano wetu, akamuumba mwanadamu, mwanamume na mwanamke, mwenye haki ya kuabudu, mwenye haki ya kuchagua, mwenye haki ya kutawala. Mwanzo kisoma ile sura ya kwanza ule mstari kuanzia wa 26 na 28, utaona kule ndani huyo mtu anapata haki, na baada ya kupata haki kule ndani anaanza kuwa na mwamuzi juu ya viumbe, anaanza kutawala kuanzia hapo, anaanza kuwa mtawala duniani. Na Mungu anasemaje? Na ndio maana anapotuma mtu duniani, Yesu anapokuja, anakujaje? Anakuja kama Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu, Mungu anayeshirikiana maamuzi na wanadamu, Mungu anayetawala pamoja na nani? Umeiangalia nafasi yako kwenye utawala wako wa mwili wako. Sio swala tu la Mungu la kukuponya. Kama unataka dokta akikuponya awe ndio msimamizi wa afya yako, maana afya yako, mwili wako utakuwa wa dokta wala sio wa kwako. Hivi mtu anaelewa kweli? Namna hii. Kwa nini Mungu anatoa nafasi ya adui kuingia kwenye maisha yako? Kwa sababu kuna mahali ambapo wewe ni mtu ambaye mtawala ambao unatakiwa umiliki. Kama wewe huwezi kusema hapana, unataka Mungu aseme hapana kwa ajili yako. Jambo namna hii. Jambo namna hii. Unajua maana ya Ukristo? Nirudi tena, inawezekana umesahau nikukumbushe. Maana ya Ukristo maana yake ni Masihi. Masihi maana yake mtiwa mafuta. Nini maana mtiwa mafuta? Mtu ambaye yuko tayari kusaidia, anajitoa maisha yake kwa ajili ya kusaidia wengine wenye matatizo. Ndio maana ya Mkristo, Masihi, mtiwa mafuta kwa ajili ya kuokoa watu. Anaumia kwa ajili ya watu. Ukisema Mkristo maana yake wewe ni Mwokozi. Umeirudi kwa namna hiyo kaanza kuangalia. Sasa swali langu ni kwamba kama huwezi kusimamia mwili wako, huwezi kumwambia hapana shetani kwenye mwili wako, unawezaje kumwambia hapana kwenye mwili wa mwingine? Unawezaje kusema hapana shetani usifanye pale, wakati wewe huwezi kusema hapana juu yako? Kumbuka niko kwenye upendo. Swala la upendo kwa nyuma tujitahidi kujifunza na kutengeneza. Kama hauna, kaanza kutengeneza, fuatia vipengele vilivyopita. Lakini niko kwenye kipengele hiki cha muhimu sana. Hiyo mamlaka ya upendo ndani yake lazima iwe na msingi iliyobebwa. Baadhi ya mambo machache najaribu kugusia. Siwezi kugusia yote, lakini mambo machache. Na ndio maana Mungu anawaambia usiogope. Anampa tumaini, mimi nipo pamoja na wewe, jifunze kuwa pamoja na mimi. Mtu anayesema unajua tuko pamoja, unajua tuko pamoja, maana anakukumbusha wewe ujue kama mpo pamoja, na wewe uanze kuona umoja wake yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja eh? Tuko sambamba. Rudi angalia vizuri kwenye hiyo mistari utaanza kuona. Na ndio maana swala la umiliki ni muhimu sana. Kila mmoja anapopigania anajua kwamba na wajibu wa kumiliki. Haijalishi ni afya, haijalishi ni kanisa, haijalishi ni mtu, huwa anajua kwa wajibu wako uko mahali hapo. Na ndio maana vita ya kiroho inahitaji hili jambo, uvumilivu na kumiliki. Tengeneza thamani kwenye vita yako ya kiroho. Tengeneza thamani. Usipigane kama mlevi. Usipigane kama mtu asiye na akili. Unajua nilikwambia usifikirie maumivu, fikiria faida pia vita ya kiroho. Ukifikiria maumivu huwezi kupigana. Unajua kwa nini tunagusia vita ya kiroho na uvumilivu ndani ya upendo? Kwa sababu upendo ndio utakusukuma kuvumilia, maana ni msingi ulio ndani ya upendo. Kuvumilia kwa sababu kuna kitu natarajia. Ngoja nijaribu namna hii. Ungekuwa umeongezeka kidogo ningesema kwamba maamuzi ya vita ya kiroho yanakutegemea wewe, hayamtegemei Mungu.
Yaani ushindwe au ushinde na kutegemea wala sio Mungu. Ukitaka kuangalia, ukishindwa, ukiamua kushindwa na Mungu anakuacha ushindwe. Na ndio maana unapofika mahali hapo anasemaje? Kuna njia ya ushindi, lakini unakuta inatakiwa kupita kwenye moto. Ni njia. Hivi kuna mtu ananielewa ninachosema? Anaposema nitakuwa pamoja nawe, haimaanishi kwamba mtapita katika njia nzuri. Anasema atapigana pamoja na wewe wapi? Kwenye vita. Kwenye vita ambayo utaingia kikamilifu, sio kwenye vita ambayo unaweka mguu nje au ndani. Hivyo naelewa. Kuna watu wanataka ushindi wa Mungu, lakini vita yao iko njia panda. Kwa nini? Kwa sababu wao hawako tayari kupigana, wanataka apigane Mungu. Sasa nitakuuliza swali, Mungu atapigana kwa ajili ya nani? Nasikia nini? Atapigana kwa ajili ya nani? Hivi Mungu anza kupigana kwa ajili yake yeye? Kama anataka apigane na wewe kwa ajili yako, wewe uko wapi? Kwani ukushangaa kwenye bustani baada ya kujificha walipokuwa wanakutana, akaondoka Adamu akashona na majani yake na mpenzi wake akaenda kujificha baada ya kutenda dhambi. Sio kwamba walijificha mbele za Bwana, lakini walikuwa wazi tu. Lakini Mungu alipofika akatoa walipofika, walipokuwa wanakutana. Akasema uko wapi Adamu? Kwa nini Mungu akamwambia mbona unajificha? Kwani nilikuwa muoni? Aliposema nimejificha, akamuuliza swali, nani aliyekwambia uko uchi? Hilo wazo la kuwa uchi nani amekwambia? Nikikuuliza wewe, hilo wazo la kushindwa nani amekwambia kwenye vita? Mungu hajawahi, lakini wazo la kushindwa unalo ndani. Wazo la kuishia njiani unalo, la maombi unalo, la huduma unalo, unatembea nalo. Mungu nisaidie nitumike, lakini una wazo la kushindwa kwenye huduma. Nani aliyekupa? Afu nataka Mungu ashuke kwenye huduma ya kwako. Wapi? Wakati ndani yako umejificha kama Adamu, umeshona majani. Hivi kuna mtu anaelewa kweli?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua ilikuwa ni rahisi kwa Adamu kumwambia huyo mwanamke ndiye aliyefanya, aliyenipa nikala. Ilikuwa ni rahisi, aliona kama atapunguziwa adhabu. Na watu wengi wakienda mbele za Mungu, anamwambia unajua Mungu, vita ilikuwa kali sana, ilikuwa kali sana, ilikuwa kali sana. Mungu atakuuliza wewe ulikuwa mkali au la? Ana nani amesababisha? Ni fulani. Afu na fulani anasema Mungu ataenda kumwadhibu fulani, amenisababishia nipate shida. Na kweli Mungu anaenda kumwadhibu. Akimalizana na yeye utamwambia kuna sababu nyingine, kuna familia. Ataenda kuadhibu kwenye familia. Akimaliza kwenye familia anakuja kwako. Alianza na nyoka. Ule mwanamke wewe, nani aliyekwambia? Akasema nyoka. Akamwambia sawa, hakuna shida. Akaanza na nyoka, akaachilia hukumu yake, mstari wa 10 Mwanzo sura 3, akashuka. Alipomaliza na nyoka akasema sasa nakuja kwako mwanamke, akahukumu kwa mwanamke. Alipomaliza kwa mwanamke akaja kwa Adamu, naye akapata hukumu yake iliyo kubwa kuliko wengine wote. Hivi umeelewa anachofundisha? Lakini wakati anakushawishi ulikuwa wapi? Ulikuwa na mikono? Unajua, yani vita ilikuwa kali, wewe ulishindaje kuwa mkali? Alafu akikukorofisha mtaani unafoka kweli kweli, unaambia mjui kama mimi ni mkali sana, lakini kwenye maombi haonyeshi ukali wako. Unajifanya una matushi unapotoka huko kwa watoto na kadhalika, lakini kwa shetani hauna chochote. Biblia inasemaje? Yakobo 4:7 na 8 anasema mpingeni shetani atawakimbia, mkaribie Mungu atawakaribia. Huwezi kumkaribia, hawezi kukaribia. Tengeneza ndani yako msingi kwa kutumia upendo wa uvumilivu na kumiliki. Uvumilivu na kumiliki. Tengeneza msingi. Yakobo 4 mstari wa 7 na 8. Tengeneza msingi ndani yako. Usitafute visingizio. Unajua ukiona vita uipendi, unaona hakuna manufaa, mwache shetani aendelee kukukanyaga. Kwani una shida gani? Sitaki kupigana. Nafikiri tuko mbinguni hapa, tuko duniani.
Rafiki kwa leo, kesho ni adui. Adui yake kesho leo ni rafiki. Kwa hiyo usifikiri. Unaweza ukapata rafiki na ukapata adui, wote wawili kwa mtu mmoja. Leo ni rafiki, kesho ni adui. Kesho ni adui, kesho kutwa ni rafiki. Kwa ni kazi yako kujichekecha. Ukiwa unaenda kwa liturujia itakusumbua sana, kwa sababu maisha haya hayana formula za kimwili, yana formula za kiroho. Anayemzaa mtu ndiye anaweza kumuua mtu, au aliyezaliwa kwa mtu ndio huyo atakayemuua aliyemzaa. Ni kawaida tu miaka hii, ni kawaida tu kwenye karne hizi. Yeyote yule anaweza akatumika, ila swali ni wewe. Ukijifanya kama hauoni, sio tatizo. Tatizo itapokuja, atakayepata matatizo kwa sababu ya kufunga macho ni wewe. Nasema unaweza ukaishia njiani, ukaamua kuishia njiani, lakini Mungu hatakuwa na tatizo lolote mbinguni, ni mkamilifu. Kwa hiyo hilo ni la kwako, ni tatizo kwako. Unaweza ukaamua kuto kushughulika na hayo, lakini tatizo la kwako. Kwani la ni la kwako. Unafikiri wewe ukiondoka Mungu anapungukiwa? Kamuulize Elia. Alisema mimi nimebaki nabii peke yangu wa Bwana. Mungu akasema wewe hujajua tu, nina manabii 70 ambao hawajapiga magoti kwa Baali, hauko peke yako. Alimkemea kwa sababu unapofikiri uko peke yako, kuna mwingine yuko nyuma anapiga pusha. Anatamani utoe hii nafasi ubanduke hapo. Ndio maana usije ukafika mahali ukasema Mungu utajua mwenyewe, utajua. Nakwambia utaenda jehanamu, utakuwa kuni na wengine wataokoka, watainuka, atawainua kwa niaba ya kwako, wenye nguvu kuliko wewe. Wana wa Israeli alipokuwa anataka kugoma, Mungu alimwambia niache niwateketeze hao wote, watu milioni 2 hawa, karibu milioni 2 wote. Wewe utazaa watoto na utakuwa na watawala wazuri, nitafanya kitu bora kuliko kwa hao. Musa akasema hapana. Ukisoma Kutoka 32 na hadi 34, ukisoma mwenyewe nyumbani kwako utaona hayo. Sio swala. Na ndio maana unapoingia kwenye vita uone ni jukumu. Na ndio maana kwa nini tunabeba upendo? Kuna tofauti kupigana kwa chuki na kupigana kwa upendo. Mtu anayepigana kwa upendo ni tofauti na uvumilivu anaopigana kwa sababu ya upendo ni tofauti na anayepigana kwa chuki. Wewe msomaji wa Biblia, haraka haraka Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9. Utaelewa kwa nini ni muhimu sana kupigana kwa upendo. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9. Aha, haraka. Hakionekani. Maana anasema hakionekani. Kama hakionekani basi ngoja tutafute. Biblia inasemaje? Inasema hivi, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa huwezi kutenganisha kati ya mwenye hasira na upumbavu. Na ndio maana unapoingia kwenye vita ya kiroho, ukijiona una hasira ujue ni mpumbavu. Na ndio maana watu wengi wanapigwa sana rohoni. Kwa nini? Anakasirika haraka. Ukiona anakasirika haraka, kaa mbali, ana upumbavu ndani yake. Usije ukajaribu kusema umbembeleza. Ukiona kuna upumbavu, kaa pembeni kidogo. Kwa sababu ili uweze kuelewana na mpumbavu, unatakiwa umjibu mpumbavu sawa na upumbavu wake. Ukimjibu upumbavu kwa busara, asije akaonekana na yeye ana busara. Kuna upumbavu atajifunza kutengeneza vizuri kwa ajili ya busara. Mtu yeyote ambaye ndani yake anakasirika haraka, anakasirika ndani, hiyo upumbavu haujaisha ndani. Na hawa Biblia inasemaje? Mpumbavu ana maisha mafupi sana, hufa haraka. Upumbavu unasababisha mtu afe haraka. Ukitaka maisha yako mafupi, uwe mpumbavu ndani yako. Ukiangalia hasira ndani kuna upumbavu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio swala. Unaingia kwenye vita ya kiroho. Kwa nini muhimu msukumo huu? Kwa sababu Ukibeba hasira zako, vita inakuwa ngumu. Ndio maana angalia wenye hasira wengi sana wanaongoza kwa waombaji wenye hasira sana, lakini ni waombaji ambao matatizo yanahamia kwao. Shetani ameweka wao ndio magodoro, ndio anakalia nyumba zao, ndio shetani anatua hapo, kwa sababu ndani ya upumbavu hawezi kufikiria jambo jema. Hakuna mwenye hasira ambaye anaweza kafikiria jambo zuri. Sasa kwa akili ya kawaida tu mtu anatengeneza kisasi na pepo, sio hivyo? Kisasi na pepo asiloliona, sawa? Baada ya kutengeneza kisasi na pepo asiloliona, anaanza kugombana na watu badala ya kugombana na pepo. Ujinga huo. Ndio maana ukitazama sura ya, yani inawezekana akawa pepo. Na ndio maana kuna wakati mwingine tunaanza kuwasingizia wengine ni wachawi, wakati tatizo ni akili zetu za kichawi hazijatoka ndani yetu. Haleluya! Mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo. Unakuta ghafla kawazo fulani kamekaa namna hii, unafikiri unaona ni Bwana kuonyesha, kumbe kuna tatizo ndani yako hajaliondoa. Unaona kama vile ulivyo ndani yako. Mabadiliko ya mtu ndani yanahitaji mchakato wa mtu kuamua. Watu wengi kule ndani wametunza vitu ambavyo havitunziki kule ndani. Usitegemee kwamba itakuwa rahisi sana. Ninaona tatizo, unaona kwa kutumia jicho gani? Ninaona tatizo kwa kutumia wazo gani? Wazo lililokuongoza kukuonyesha hilo tatizo. Hilo jicho la kuweza kutambua hili ni tatizo umelitoa wapi? Kama limetoka kwenye akili zako zenye mapungufu, maana unayaona mapungufu yako. Unajua mtu anasema, unajua mimi niko vibaya sana. Watu wengi utasikia fulani iko vibaya, fulani na mapungufu yake. Umeikaa kujadili mapungufu yako na watu wengine? Niambie, mara ya mwisho umekaa na wenzako ukijadili mapungufu yako na sio ya mwingine lini? Siku zote unakaa unajadili mapungufu ya wengine, lakini ya kwako unasahau. Kwani hauna? Nani ajadili sasa ya kwako? Muda huo unaotumia kujadili mapungufu ya wengine, kwani hujatumia kujadili ya kwako? Kwani ya kwao yanakusumbua nini wewe? Angalia hii tabia iliyoko ndani, kujadili mapungufu yako. Unajua vita ya upendo ni vita ya kipekee, vita ya kiroho inayopigana kwa sababu ya upendo wa Mungu ndani ya mtu. Ni vita ambayo ya kimaslahi ya kimungu ndani yake. Na ndio maana tunapigana huku tunajitakasa, tunapigana huku tunatengeneza. Vita zetu za kijinga hizi tulizo nazo, tunapigana huku tunajenga viburi ndani yetu, tunapigana huku tunajenga matatizo ndani yetu. Ndani yetu tuna mioyo migumu, lakini huku ndani tunapiga, mimi nataka kwenda na Bwana. Kwenda wapi? Hufanani naye. Ndio kuna wakati mwingine lazima ufikirie, Mungu ni baba yangu. Piga picha, jitazame, mtazame, alafu jiulize, baba yako ndio, Mungu ni baba yako ndio. Tutaanza kuangalia sikio, tunakuta lifanane na la Mungu. Ambia, he, ngoja tuangalie mawazo yake, hayafanani na ya Mungu. He, sasa baba yako kivipi? Ambia, ni baba yangu, ni baba yangu. Hawi baba yako kwa sababu umeokoka, anakuwa baba yako kwa sababu mnaendana. Ni sawa sawa unaposema ndugu. Ndugu sio kufanana, bali ni nini? Kufaana. Ukiona wewe ndugu ni wa mnafanana kabisa kama mbuzi, kama sungura. Lakini hamfaani. Ujue umechemka. Huyo sio ndugu yako. Haleluya. Unanielewa ninachosema na wewe? Na ndio maana upendo unapoanza kupigana kwa njia ya upendo wa Mungu ndani yako, utavumilia, hautachoka, kwa sababu unachokitaka ni zaidi ya matakwa ya kwako. Ogopa sana mtu anayesimama kwa niaba ya mtu mwingine na kwa upendo. Ogopa sana. Ogopa sana. Na ndio maana moja ya vita ngumu sana, vita za upendo, za mapenzi, ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Ni ngumu.
ajili ya mwingine, anapigana kwa ajili ya mwingine, hawezi kuchoka. Unajua kwa nini? Kule ndani kuna kitu anataka kuwa nacho. Unaelewa? Kuna kitu anataka kuwa nacho, ajivune, aonekane na yeye ni mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Kwa utaanza kuona Mungu anashughulika kwenye mataifa, sio kwa sababu anayachukia mataifa, ni bali kwa sababu anampenda Israeli. Sio Washeba na wengine, sio watu, ni watu wenye damu, lakini upendo ulioko ndani yake na Yakobo Mungu unasababisha awe tayari kuingia gharama kubwa, na halalamiki wala hajuti. Sasa wewe unapoingia kwenye vita ya kiroho, kama ni tamaa zako, kama ni hasira zako, kama ni matatizo yako ambayo unayaona wewe hujayageuza kuwa kwenye upande wa Mungu, uwe na uhakika kabisa vita yako itakuwa ngumu sana. Nikikuuliza sababu za kujitunza, hauna. Sio vile mnavyojitunza kuoga na kuvaa nguo na kunywa dawa. Kujitunza uwe salama kwa kiwango unachotakiwa, anachotaka Mungu ndani yako, unakuta hauna. Wewe jiulize namna hii na akili timamu kabisa, unaenda kuoga kwa sababu unaenda mjini au unaenda sehemu, wewe ni msafi? Ni mchafu tu. Umeiangalia wewe unapokuwa na shida kwa Mungu ndo unaoga, najitakasa, najitakasa kwa sababu unaenda kwa Mungu kuomba kitu. Ulikuwa wapi muda wote? Wewe ni mchafu tu. Kwa hiyo usingekuwa na nafasi ya kwenda kuomba, ungejitakasa? Wewe ni mchafu tu. Najifundisha, lakini nazungumzia kanuni za mtu na Mungu huyu kwenye vita yako ya kiroho, tabia ulizonazo ndani na namna unavyojijenga kule ndani. Unapotaka kusimama mbele za Mungu, unapotaka kutembea, angalia vita zetu tunapotengeneza mazingira. Tunatengeneza mazingira kwa sababu tuna haja fulani. Hatutengenezi mazingira ya kivita kwa sababu ni wajibu wetu kupigana. Na ndio maana unaweza ukaona leo wewe kuna mwenzako anashambuliwa kiroho, au kuna mtu ana mpango mbaya wa giza kwa mpendwa mwingine wa dhehebu lingine au kanisa lingine, na unanyamaza. Hauko tayari kupigana, hauko tayari kuuliza, hauko tayari kufunga, hauko tayari kuomba. Wewe unajiandaa maombi ya vita mpaka paume. Sasa wewe ni mwombaji kweli? Na nilikufundisha kama uko tayari kwenye maombi ya vita, huwezi kumiliki. Huwezi. Huwezi kumiliki. Huwezi. Kwa sababu kama hautakuwa mpiganaji hautamiliki. Na kama ndio naenda namna hii, unapigana leo unaacha kidogo, kesho unarudia tena unapigana kidogo unaacha, sawa. Ni sawa na mtu ambaye anaamua kulima shamba lenye kwekwe, akaamua kupalilia eka moja, hataki shida, ni nusu saa akipalilia anarudi nyumbani. Si ni sawa? Lakini anapomaliza shamba, kwekwe huko zimekuwa kubwa kuliko mahindi. Sana hivyo. Hatavuna mahindi, atavuna kwekwe. Na ndio maana nyinyi mnavuna matatizo kwa sababu ya hii tu, mfumo wenu. Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Napiga, napiga. Hauna mkakati wa kutosha. Hauna. Hauna. Hauna mkakati wa kutosha utaokusaidia kusimama, utaokusaidia wewe utembee kwenye njia iliyonyoka. Hauna. Hauna. Na ndio maana kama shetani atakuwa anakuzuria nyumbani kwako kila siku, atakuta uko jikoni unasema ngoja nipike kwanza tutaanza kupigana. Sielewa nakusubiri. Kuna uzembe unaofanyika kwa sababu hatuna maandalizi, kwa sababu tunaona hili sio sehemu yetu. Na kwa sababu ni kitu ambacho hakiko sehemu yetu, basi vita hazitakoma, hakuna mafanikio. Haleluya. Maana kama nimepigana leo nimeshinda, na kesho na msukumo kwa sababu ya upendo, Mtu unayempenda, wakati wote tutaenda kumtazama, wakati wote tutamfuatilia, sio hivyo? Wakati wote tutaondoa maadui zake, sio hivyo?
Hata kama unajipenda mwenyewe. Na ndio maana kitu kigumu sana ukiona mwanamke anasema kwa nini haunipendi? Swali la kumuuliza yeye anajipenda. Unawezaje kupendwa kama upendi? Haiwezekani. Haiwezekani. Unatafuta upendo. Wewe umempenda nani? Unajipenda mwenyewe? Haleluya. Biblia inasema katika Mithali 8 mstari wa 17, Mithali 8:17, na wapenda wale wanipendao, na wapenda wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Na wapenda wanipendao, na wapenda. Mungu anasemaje? Na wapenda. Sasa huo msukumo wa kupenda mwingine, kwa nini ujipendi wewe? Nampenda Mungu, wewe unajipenda? Eti unajichomeka chomeka kila mahali hata kusikotakiwa kuwepo. Wewe uko tayari kuwa na urafiki na giza, alafu unasema nampenda Mungu. Hivi kweli sio unafiki wa juu kweli? Ni unafiki kweli. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 14. Hakuna ulinganifu kati ya giza na nuru, havikai pamoja. Sasa wewe mnakaje pamoja? Mnaelewana kabisa. Mnaelewana kabisa. Wakorintho wa pili sura ya 6, nimesema kuanzia mstari ile mistari kuanzia mstari wa 10 hata 14 kule, unaona? Nuru na giza vikai pamoja. Kama kweli una nuru wewe, unawezaje kuchukuliana na giza? Ngoja niondoke hapo. Twende kwenye sehemu ya pili. Sehemu ya pili ni tamani tu kichwa na msingi wa pili ndani ya upendo au ndani ya nguvu ya upendo. Ujasiri, ujasiri usiokoma. Ujasiri usiokoma. Ujasiri usiokoma. Kile kitabu cha Isaya, Samueli wa kwanza ile sura ya 17 mstari wa 31 hadi 47. Hatutasoma kwa kweli, ni mingi sana. Ukasome nyumbani. Ukiwa mvivu kwa kweli wewe ni wa jehanamu. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 31 hadi 47. Habari ya Daudi na Goliath. Habari ya Daudi na Goliath. Ile vitu kiitazama kwa namna ambavyo inaeleza Biblia, inaeleza kabisa. Daudi alifika. Alipofika akaona wanasumbuliwa ndugu zake. Na yule Goliath alikuwa anatukana wana wa Israeli, anatukana jeshi la Mungu, anamtukana Mungu wa Israeli. Daudi akatiwa wivu ndani. Akasema sasa kama mfalme mmeshindwa, jeshi naogopa, basi mimi, so amesema atafuta mtu mmoja, mimi nitajitolea. Alipata upinzani kwa kaka zake na ndugu zake, lakini akasema hapana, nitajitolea. Wakasema twende tukumpeleke kwa mfalme, kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo sana. Akaenda kwa mfalme. Mfalme akamwambia, we watu wakuu, huyu ni mpiganaji wa miaka mingi, ukisoma vipimo vyake ni lijitu la ajabu kubwa. Lakini nini kilichotokea? Hakujali. Akasema, mtumwa wako nilipokuwa nikichunga wanambuzi kule, simba na dubu akija, nilikuwa nanyang'anya watoto napigana nao. Akamwambia basi sawa, nenda. Basi nikupe upanga wangu na nguo yangu. Zile nguo manake zinakuwa na vifungo vya chuma ili ile mishale isiingie. Kwa alipojaribu ni nzito, upanga ni mzito. Hivi sijavijaribu ni vizito. Hata nguo ya mfalme ilikuwa ni nzito. Akachukua mkoba wake, akachukua na mawe na fimbo, akaanza kwenda. Hivi unaona kilichotokea? Pamoja na yote, pamoja na vizuizi, pamoja na yote, akasema hapana, nitaenda. Kwa sababu simesema natakiwa afe mmoja ili taifa litekwe, au afe mmoja ili taifa lishinde. Mimi nitajitolea. Amefika, Biblia inasema mkuki wake ni mrefu kama ni mrefu. Ukisoma vipimo vyake ni zaidi ya futi kadhaa, zaidi ya futi 10.
Ni mrefu na ana ngao. Ukisoma tu vizuizi alivyo navyo Goliath kwenye mwili wake ni kilo nyingi za shaba na fedha. Zaidi ya kilo 10 amevaa ndani yake kujizuia. Bado ngao. Ngao anambebea mtu mwingine. Goliath mwenyewe habebi ngao, yeye anabeba mkuki, anayemkinga ni mwingine. Lakini akasema hapana. Yeye amebeba nini? Mkoba na mawe ndani, akajichagulia mawe matano. Mawe malaini ya ambayo yanaweza kawekwa kwenye kombeo kashika vizuri. Mawe matano kwenye mkoba. Kwa anashangaa, wewe unakuja kupanda na mbwa au unakuja kupanda na nini? Yeye amebeba mkuki ambao kuupanda mwenyewe Daudi ni mgumu. Lakini yeye amebeba mawe ndani. Nataka utafakari mfumo mzima ulivyokuwa. Lakini hakujali. Anainuka, anatukana na kulaani wana wa Israeli, anasema hapana. Leo utajua kama ni jeshi la Bwana, utajua yuko Mungu na kwamba Mungu hatumii upanga. Kwa nini alianza kujipa ujasiri? Kwa sababu ya upendo wa Mungu ulioko ndani. Wakati anatukana, analaani kwa miungu yake Goliath, lakini Daudi alikuwa anasema utajua kwamba Mungu wa Israeli umetukana majeshi ya Bwana. Kwa nini alikuwa anamtetea Mungu? Kwa sababu ya upendo wa Mungu ndani. Sijajua kama wewe unaweza ukaelewa hiki. Unajua wakati mwingine tunaposimulia namna hii, ilikuwa ni hatari ya maisha. Mwenzako amebeba mkuki mrefu kweli kweli, ana silaha za kisasa kweli kweli, wewe unabeba jiwe. Hivyo maifikiria kwa namna kawaida, na ilikuwa sio utani, angekufa na angeuawa. Na Biblia inasemaje? Wakati anakuja anakimbia na ule mkuki, na Daudi aliinuka akikimbia kumelekea, hakunyamaza. Mstari wa 40 na kuendelea. Sio kwamba alitafuta nafasi ya kujificha, sio akae anamfuata aliko. Ujasiri usiokoma, upendo wa Mungu unatengeneza ndani ya mtu ujasiri usiokoma. Sio kwamba kuna hatari kiasi gani, lakini kwa sababu ya ujasiri wa Mungu, ni kwa sababu ya upendo ulioko ndani, na ile vita utaiona hata kama ni kubwa, utaiona ni ndogo. Karibu anasema hao kitakuwa chakula chetu. Hao mnaosema ni wakubwa, sisi tunaonekana kama panzi, hao watakuwa chakula chetu. Kama Mungu alivyotenda Misri, atawatenda na hawa. Aliyetuokoa kule anatuokoa, na tunampenda huyu Mungu. Ujasiri usiokoma, sio watu, sio miungu, sio vita ni kubwa kiasi gani, lakini jiulize ujasiri ulio nao kiasi gani. Yoshua 1 mstari wa 7 na wa 9. Uwe jasiri na moyo wa ushujaa, mimi ni pamoja nawe kila uendako. Yoshua 1 mstari wa 7 na wa 9. Jifunze kuandika haraka haraka. Kwa kuna mahali unataka uvuke, na ndio maana hakuna namna Mungu anaweza kanyamaza kwa ajili yako. Yaani hakuna mlango Mungu atatulia. Nilikwambia safari iliyopita kwenye ile Danieli 1, kama ni hivyo mfalme, hasira zako washa tu, ongeza moto kwenye tanuri, sisi tutaingia. Kina Meshaki wanasema wanawafunga, wala hawana shida, wala wale mashtaka wala nini. Twende nipelekeni. Nipelekeni. Nao watupa mwali wa moto unaunguza, lakini wao hata nywele hazikuungua. Mungu hakuhitaji oda ya wao kwamba unajua Mungu mfalme amekasirika sana, unajua Mungu wanatekeleza kwenye moto, wamezidisha moto mara 7 kwenye tanuri. No. Hivi unaelewa anachosema kweli? Sasa mfalme, hasira yako wewe unasema wewe ni mkuu sana, hakuna kuokoa kwako. Yupo Mungu wetu atatuokoa na wewe, wazi na kwa usahihi, sio unazunguka zunguka. Na watu wenye zunguka zunguka ni waongo. Sasa waongo ni watoto wa shetani. Unajua. Nyosha maelezo, unataka au hutaki? Unajua pale. Unatoa wapi kauli za shetani? Ati unajua ati. Nyosha maelezo tu. Unataka au hutaki? Moja tu. Haleluya. Umeika ukaangalia namna hii. Ukafika ukaanza kwenye vita yako, namna unavyompenda Mungu, hakuna namna ambavyo huhitaji kutoka kwenye vita, unatamani uingie kwenye hiyo vita. Mimi nimekuwa nikiwaambia mara nyingi, nimeingia kwenye vita zingine na nikajichomeka mwenyewe, na nikazitafuta mwenyewe, nikazipenda mwenyewe, nikaziingia. Unafika kwa mwambia Mungu, kwani hakuna vita nyingine ya kupigana?
Na vita. Hivi mbona unajiondoa kwenye umiliki? Unataka kuwa maskini? Unafika mahali. Ngoja angalia. Biblia inasemaje? Biblia inasema Daudi ameua maelfu, lakini aliua mtu huyu. Hadi wapagani waliogopa, hadi tawala zingine zilivuma. Wewe sasa umefanya nini ndani yako ambacho kitasababisha ndani yako huyo Mungu wako aheshimike kwako kwa maamuzi ulionao na kwa ujasiri yako kwenye kisoda? Alafu nataka Mungu ashike aseme mimi ni Mungu mwenye nguvu. Nakwambia utamuita Mungu mwenye nguvu na hataoneka kwako. Mungu shuka, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Oh, ulivunja na Yeriko, lakini nakwambia wewe hatashuka. Wewe endelea kuficha kichwa chako kama kobe. Unajua kuna watu kama kobe. Wakristo si kama kobe. Likitokea tatizo lolote hata kidogo ameshajificha ndani. Likitokea kanisani naenda nyumbani. Likitokea nyumbani nakimbilia kanisani. Likitokea mtaani na hama sehemu nyingine. Likitokea kwenye biashara naanza kutafuta kufungua biashara sehemu nyingine. Kama kobe. Sasa una kobe unaenda nayo wapi? Unaenda nayo wapi? Ya Yesu ameniita mimi mtawala. Umewahi wakati mahali popote katika makabila ya wanyama na mifumo ya maisha ya wanyama, huwezi kukuta kobe anatawala popote. Au kunguru huwezi kumkuta. Hana kwenye nafasi ya tawala. Ndivyo alivyo. Ni mmoja mmoja, ni mmoja mmoja. Maisha yake ni ya kukimbia. Ndio maana anajifunza sio tu kujificha kwenye nyumba yake, lakini anajifunza na kuchimba mashimo, kushuka hadi chini ya bahari akajifiche. Wao anashuka hadi chini ya bahari, anachimba kwenye nyumba hadi chini ya bahari, wanasema amepotea, lakini amekimbilia bahari kule chini. Ndio Kristo siku hizi alivyo. Unaogopa vita. Ukiogopa vitu unaogopa kuishi. Ukichagua vitu unataka kuishi. Ukiogopa vita, sasa unaogopa kuishi. Unaishije? Unaishije? Utaishi kwa nani? Kuna sehemu gani iliyo salama? Kila mahali kuna vita, kuna vurugu. Kila mahali kuna vita zao. Haleluya. Haleluya. Kwa hakuna namna Mungu ataingia kwako. Utakuwa na Mungu wa mdomoni, lakini huji kuona ukuu wake. Huji kuona. Kuna wakati mwingine nilikuwa nafanya mazoezi wakati naanza kujifunza kwenye habari ya Mungu. Nilikuwa natafuta sehemu zilizo hatari sana niwe naenda. Nilikuwa naenda sehemu za hatari sana ili niweze kuona namna gani Mungu anavyotenda. Niko tayari kuhatarisha maisha yangu kwenye kiwango kikubwa sana. Najua kabisa nitaangamizwa. Alafu naenda hapo hapo ili nione Mungu wangu alivyo na nguvu. Sikuwa nakimbilia sehemu zilizo salama sana ili niweze kuona ukuu wa Mungu. Sasa nyinyi mnatafuta sehemu zilizo salama sana ili muweze kuona ukuu wa Mungu. Kwenda kabisa. Anaitwa Bwana wa nini?
Majeshi.
Anapatikana wapi? Kwenye majeshi eti. Majeshi yanakaga wapi? Si sehemu ya vita.
Ndiyo.
Sasa wewe unatafuta, unakimbilia sehemu ya amani, Mungu wako yuko sehemu ya vita. Okay. Tukisema ni tabibu, sio hivyo? Tabibu anapatikana wapi? Hospitalini. Kwa ili umkute uende wapi? Kwa ili uumwe ndio utamkuta Yesu wako. Hai. Sema sana ni Bwana eh? Bwana ni mtawala, anakaa kwenye nafasi ya maamuzi, sio hivyo? Sasa wewe moja haikai wala mbili haikai. Hata wewe mwenyewe hujiamulii, hauelewelewi. Ratiba zako hazieleweki. Haya, anaamua nini kwako? Alienda kumuuliza leo tunaamka tunaenda wapi? Umemuuliza leo? Umemuuliza leo tutakuwa na ratiba gani ya kula? Umemuuliza leo tutashindaje? Umemuuliza leo kwamba tutakuwa jioni tukimaliza itakuwaje usiku? Sasa ni Bwana wako wa nini? Anatawala nini kwako? Umemuuliza kwenye ibada unataka nini? Umemuuliza Bwana leo tunatoka na sare gani? Nguo gani tunavaa leo tunapotoka? Eh? Umemuuliza toka umeamka kwamba leo natakiwa niende kwa nani na kwa nani na kwa nani na kwa nani nisiende? Wapi niende na wapi nisiende?
Sasa huyu bwana wako anatawala nini kwako? Ni bwana jina. Sasa anatawala nini? Bwana anaamua, wewe unatoa maelezo, yeye anaamua. Unatoa oda, yeye anaamua. Wewe anakuamulia nini? Amekuamulia nini mpaka sasa hivi? Unafikiri kwa akili zako, unafikiri kwa matamanio yako, kwa mapenzi yako na tamaa zako, wakati mwingine na ujinga wako. Kama unasema asante Mungu nimesasa. Mimi sikuwepo kwenye siku yako nzima. Sasa unanishukuru vipi wakati mimi sikuwepo? Na hakuna kitu kibaya kumshukuru Mungu wakati hajafanya. Una tofauti gani? Yaani umeamka kama wapagani, kama wasiokoka. Umeishi maisha yako ya siku kama wasiokoka. Upo kama wasiokoka. Alafu Yesu asante. Asante kwa nini? Unajua hii kuwa salama, una kitu sawa sawa na wapagani, unamshukuru nini? Asante. Umetembea kama wapagani, umeishi kama wapagani, umeamua kama wapagani, sema wewe ni Bwana wa nani? Hivi ukiwa na Bwana unatoka bila kumuuliza? Si utamuuliza una ratiba yote na mimi leo? Sasa unachomoka chomoka tu. La tatu. La tatu. Kutafuta heshima na kuepuka aibu. Hii ni pointi ya tatu au msingi wa tatu nilioutengeneza sasa na somo aliyoachilia Mungu. Kutafuta heshima na kuepuka aibu. Isaya 61, Isaya 62 ule mstari wa kwanza na wa tatu. Unaweza kusomea haraka huko? Ndio, mstari wa kwanza na wa tatu unasemaje? Eh?
Isaya 62 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Twende.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako.
Ndio. Ndio.
Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Okay.
Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako.
Aha. So mstari wa 6 na 7. Nimeweka walinzi.
Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu.
Ndio.
Hawatanyamaza mchana wala usiku.
Yes.
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya.
Ndio. Sasa utaona anasemaje kwa ajili ya Yerusalemu, kwa sababu nimeipenda. Hawezi kutulia. Anachotafuta ni sifa, mpaka iwe sifa duniani kote, mpaka iwe na heshima duniani kote. Haleluya. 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 Angalia, ndani ya upendo, msingi wa kivita ya kiroho unaojengwa na upendo, lazima ujifunze kuepuka nini? Aibu. Utafute heshima. Kama utafuti heshima, Mungu wako hawezi kuheshimika. Kwa sababu unajua, si niite harakati, si niite mipango. Mipango ya mtu iliyoko ndani kwa sababu ya upendo, atajikuta ghafla haishiwi mawazo ya kutafuta heshima kwenye vita yake. Sio tu kuangusha maadui, lakini kutafuta jina la Bwana. Na ndio maana unasikia Elia anasema ijulikane, eh? Ndivyo anavyosema katika ile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 18, inaeleza ile mistari yote, sura nzima inaeleza. Anasemaje? Kwa nini ijulikane? Ukienda huku utaona Musa akisema na ijulikane kwamba yuko Mungu. Sasa wewe sikiliza, aibu. Wakristo wengi wanajitahidi kumtengenezea Mungu aibu, wakifikiri wanamfichia aibu. Wakristo wengi wanafikiri wanamtengenezea Mungu heshima, kumbe wanamtengenezea aibu. Hivi umeifikiria kushindwa kwako? Yaani vile ambavyo utafuti kushinda, hutafuti.
Kwa matendo unaona unakubaliana na udhaifu wako na unajifanya kwamba ni muonekano wako wa nje wa upole kwa nje na kujifanya uko sawa na kujifanya kwa maneno Yesu ni mzuri. Unafikiri watu wanaelewa hilo? Unafikiri shetani analielewa hilo? Huoni kama Mungu wako unamtengenezea aibu kama yaliyomo aibu? Wewe unajifanya ndani yako ni box uliobeba kitu kizuri, lakini ukweli ndani yako una vitu vilivyooza. Una hasira, una wivu, una hila. Kule ndani kuna vitu vya ajabu ajabu. Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri, lakini ndani yako kumbuka kwamba kuna wakati mwingine matendo yetu tunapolemewa tunafanya mabaya. Kwa nini? Kwa sababu ndani yetu hakuna kitu. Mtu anatoa alicho nacho. Umeiangalia, unamwambia Yesu ni mzuri, lakini huko ndani kuna kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuna watu wanatafuta heshima ya maneno. Nilikwambia mtu anayesema anakupenda kwa maneno mkimbie sana, ni mbaya kuliko shetani huyo. Lakini mtu anayeonyesha matendo ya upendo, huyo ni mtu wa muhimu sana, hata kama anakufokeaga kwa maneno. Anaonyesha matendo, upendo ni matendo. Na nikakwambia huwezi kutenganisha kati ya upendo na imani. Huwezi. Akikupenda atakuamini, akikuamini atakupenda. Nenda kaangalie. Unajua ni rahisi sana Wakristo kukubaliana na hali ya, unajua hapa ratiba zangu ni ngumu. Sasa Mungu anisaidie, nitasimamaga wakati ataponipa nafasi. Atapokupa nafasi. Biblia inasema wakati uliokubalika ni lini? Ni sasa. Wewe unasema nafasi. Hiyo nafasi nani anatoa wakati Mungu amesema sasa? Unajua ni agano jipya. Hata agano la kale inasema ni sasa. Isaya 49 mstari wa 8 ni sasa. Wakorintho wa pili ile sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili ni sasa. Ni sasa. Isaya nimesema 49 mstari wa 8. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili, hasa mstari wa pili. Wa kwanza inasema mkitaka kukaa na Mungu msimtumikie bure. Sasa wakati uliokubalika ni sasa, ndio sasa. Na wakati wa wokovu ni sasa. Sasa wewe unasema kesho, unajua Mungu. Unajua Mungu leo siku ya leo inaonekana haijakaa vizuri. Kesho nisaidie. Hiyo kesho ni ya kwako, sio ya Mungu. Mungu amesema nini? Leo. Angalia namna unavyoshughulika. Angalia namna unavyoshughulika na udhaifu wako. Nyinyi ni wanawake. Mtu akikusema au akaangalia kwa jicho ambalo ameidharau nguo yako kwamba haijaonekana vizuri, hauivai tena. Umeangalia namna ambavyo unapoona umeshindwa mbele za adui, utu tabia twako. Kwa nini umeshindwa kutuacha? Ikiwa unaweza kazira nguo ulionunua kwa gharama kwa sababu kuna watu hawajaipenda nguo yako. Hivyo unachosema? Unashindwaje? Haleluya. Nenda kaangalia vizuri. Angalia namna unavyotafuta heshima ya Mungu ndani yako. Mara ngapi unaumia ili ionekane heshima ya Mungu? Unajua kuna mahali pengine wanaweza kainuka maadui na Mungu akasema hapa ni mahali pa kunyamaza ili nijitukuze. Nisikilize, unatakiwa unyamaze. Haijalishi hali ikoje, unatakiwa unyamaze. Kuna mahali anataka upigane, utapigana, haijalishi watu wengine hawakuelewi. Kuna wakati mwingine hadi Wakristo wanaweza kuacha, wakasema hatukuelewi, hatukuelewi kabisa, wewe unaonekana na Mungu mwingine. Lakini kwa sababu Mungu amesema pigana, unahitaji kupigana. Unatafuta heshima ya Mungu, sio ya mtu. Hauwezi kukaa kwenye heshima ya Mungu kama huwezi kupigania heshima ya Mungu. Hauwezi kukaa kwenye heshima ya Mungu kama unajua wamenisema sana, unajua wamenidharau sana, unajua wamenitukana sana. Wao wamekutukana. Lakini vipi huyo Mungu ambaye anatafuta heshima kwako? Vipi huyo Mungu aliyekununua kwa damu yake? Anajisikia ametumia gharama kubwa, lakini wewe huna faida yoyote. Hakuna kitu kigumu sana, unatoa gharama kubwa sana kumtoa mfungwa huko, alafu anafika nyumbani anaanza kufanya mambo yale akifungwa. Unatamani mpaka kumrudisha kwenye ufungwa ule ule. Ni sawa tu mtu akaingia kwenye ndoa akawa anatafuta masuala ya ubinti. Si angemaliza kwanza ubinti ndiye aingie kwenye ndoa? Haleluya.
sehemu nyingine. Heshima ya Mungu. Heshima ya Mungu haipatikani kwa urahisi, inapatikana kwa maumivu. Kama ilivyopatikana kwa kina Danieli kwa maumivu. Walikubali wakati wana muhuri wakaingia kwenye tundu la simba. Ndipo Mungu akajulikana akasema mataifa yote hakuna Mungu kama kina Danieli, lakini aliingia mpaka kwenye tundu la simba kabisa. Sasa nyinyi ambao mnasema bora liende, nyinyi wajamu, hakuna kinyonge kitachoingia mbinguni. Huu ndio ukweli. Hakuna kinyonge kitachoingia mbinguni. Na hakuna washindwaji watakaoenda mbinguni. Hapo. Ukiwa mshindwaji, mpenda wangu, tafutaga mbingu ya kwako. Ipo nyingine Morogoro, ipo mbingu nyingine Morogoro. Kama ifahamu, wauliza wanaopita kwa treni. Kuna mbingu unapoenda kwa treni inaitwa mbingu, iko huko barabara ya Morogoro. Tafuta ya kwako. Tafuta ya kwako. Unajua kwa nini? Kwa sababu duniani ni sehemu ya watawala. Hata kama waonekane ni watawala. Nenda kaangalie wewe. Haleluya. Ukiona mtu analalamika sana ni mvivu. Si ndio hivyo? Ukiona anaogopa kusimama na kujieleza, jua na dhambi anazoficha. Ukiona ana aibu sana, ujue kuna dhambi anazo nyingi alizojitunza ndani. Ni kweli kabisa. Yaani ni vitu viko wazi tu. Ukitaka uje jaribu ili ujue kama na dhambi, hata kama anajifanya mtakatifu sana, mchokonoe mpaka hapa mwisho, afu uone bomu itakolipuka. Ndio utajua ndani kulikuwa na nini. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoingia kwenye vita, lazima huu msingi ni muhimu, kutafuta heshima ya Mungu. Na ijulikane Mungu kwenye familia yangu, na ijulikane Mungu kwenye maisha yangu, na ijulikane Mungu kwenye biashara yangu, hata kama ni mwamba nitagonga mpaka papasuke. Hata kama ni ukuta wa Yeriko nitazunguka, nitapiga yowe mpaka papasuke.
Amen.
Sio swala ukuta ni mgumu, ni swala imani yako inasema nini. Utazunguka unabeba na neno. Sio wale ambao ni waombaji alafu hawana neno ndani yao, wanapiga kelele kama walevi. Walipokuwa wanazunguka walibeba na sanduku. Nyinyi mnaamka nazunguka, nazunguka, unazunguka, kuna kingine unatakiwa kubeba. Au anasema wanapozunguka wamebeba na mikuki yao na sanduku la agano liko pamoja nao. Anazunguka, hayuko peke yake, kuna kuhani yuko nyuma, yuko. Sasa umemsahau baba yako wa kiroho afu unazunguka, unajua nitashinda. Unaizungukia mwenyewe. Lazima angalie kanuni. Nyinyi mnakurupuka tu. Soma vizuri. Kuna ngazi tatu pale za muhimu. Sio kutu nadondoka tu peke yake. Haleluya. Heshima. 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 Wakati mwingine inaweza kugharimu wewe kudharaulika ili Mungu apate heshima. Kuna wakati inatakiwa Mungu atukanwe, wewe utukanwe ili Mungu apate heshima. Kuna wakati unatakiwa upate maumivu wewe ili Mungu atukuzwe, apate heshima. Heshima ina gharama. Heshima ina gharama. Yohana 12 mstari wa 26 anasemaje? Anasema kwa wazi kabisa, mtu akinitumikia ananifuata. Na mtu akimtumikia Baba atamheshimu. Atamheshimu. Usikae kama Mkristo dini fulani au dhehebu fulani. Kaa kama Mkristo ambaye amesimama na Mungu. Unafika mahali unaweza kujikuta unafikiri unapigilia Mungu, unapigania Mungu, unapigania dhehebu na hasira yako mwenyewe tu. Wakati mwingine unakuta ni njaa yako tu inakusumbua baada ya kumtafuta Mungu. Haleluya.
Amina.
Ni rahisi tu. Kuna watu ambao anaweza kumtafuta Mungu kwa sababu anahitaji uponyaji tu. Unaelewa? Sasa huyu anatafuta vitu, unaelewa? Hamtafuti Mungu. Akipata uponyaji Mungu hana shida naye. Na ndio maana siku zote anasemaje? Hitaji Mungu ndipo uhitaji uponyaji. Uponyaji uwe ziada, ni kitu kidogo sana kwenye ufalme wa Mungu.
Kwa nini watu hawapati? Kwa sababu wanataka uponyaji, wamemwacha Mungu. Wanataka mikate, hawamtaki Yesu. Walipokula mikate siku ya pili waliongezeka tena. Ndio maana hata idadi ya mikate iliongezeka. Mnakuja nini? Na tunataka mikate. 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 Kwa sababu hatutakuchongea kwa viongozi wetu. Mikate. Mikate. Sema na vita nyingi sana. Najua mpigana vita nyingi sana. Zingine ulishinda, zingine ulishindwa. Na ulizoshinda hazikujengea chochote. Kuna zingine ulishinda lakini hazikujengea chochote. Ulipoteza nguvu tu. Maana kama ungeshinda pamoja na namna hii, kuna kitu Mungu angefanya. Daniel. Kuna heshima ingeongezeka. Daniel aliposhinda alipata heshima. Musa aliposhinda waliogopa mataifa yote. Kila mmoja aliposhinda kwenye Biblia waliogopa. Kila mmoja imani yake iliposhinda kwenye vita kuna kitu kilitokea. Umepigana vita muda mrefu peke yako bila Mungu. Umepigana wakati mwingine imekulazimu baadhi ya watu kuondoa kwenye familia. Sababu ya kushindwa kwako vita, kuna watu wamekufa kwenye familia. Kuna watu wamepata matatizo kwenye familia. Kuna watoto wamepata shida kwenye familia kwa sababu ya kushindwa kwako kwenye vita. Na sasa imefika mahali ambapo unahitaji kubadilisha mtazamo. Kwanza kuona mtazamo mpya. Na Mungu akusaidie kule ndani kuwa na mtazamo mpya. Ule mtazamo wa kukimbia ndani yako uache, ni mpiganaji katika ulimwengu wa roho. Wewe ni mpiganaji. Mawazo ya kushindwa ndani yako. Mawazo ya kushindwa ndani yako, wewe ni mpiganaji. Lazima uyaondoe. Wewe umekuwa kikwazo na Mungu kwa sababu una mawazo ya kushindwa. Unamta mshindi lakini una mawazo ya kushindwa. Unamwita mfalme mwenye nguvu lakini ndani yako una mawazo ya udhaifu. Anasimama wapi Mungu kwa ajili yako? Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Wewe una mawazo ya udhaifu. Kwenye maisha yako, kwenye dhoruba ya maisha yako umekuwa kama Petro kwenye bahari. Bwana anakupa uwezo lakini baada ya siku mbili hauna uwezo, unazama tena. Kila siku mwambie Mungu, nipe tena nguvu. Nitembee kwenye hii dunia, nipe tena nguvu. Nisimame tena, lakini kesho unazama. Kila siku Mungu anakupa nguvu, unazama. Anakupa nguvu, unazama. Umekuwa kama Petro, hofu iliyoko ndani yako inakuzamisha kwenye bahari ya maisha yako. Yes, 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 yes. Ndio. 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 Kila ukiona dhoruba kwenye maisha yako, tafuta kujificha kuepukana na Mungu. Natamani Mungu akusaidie kule ndani kufunguka ufahamu na moyo wako. Mungu akusaidie kule ndani kufunguka moyo wako na ufahamu kule ndani. Uanze kuelewa kile Mungu anachosema siku ya leo. Uanze kushika kile Mungu anachosema na wewe, kwa sababu yapo maumivu unayoyapitia kwa sababu ya hiki, kwa sababu kuna mahali umekwama, kuna mahali unazama kila siku. Unamwambia Yesu niokoe kila siku. Kila siku unazama kwenye maisha yako. Oh, kwenye bahari ya maisha yako unazama kila siku. Omba, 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 omba ndani yako. Omba, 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 omba. Uliyepata neema kwa Mungu, omba kwa ajili yako. Haiwezekani kila siku nazama kwenye bahari yako wakati na Mungu. Umeitwa kama Petro, umepewa nafasi na kibali kwa Mungu, lakini unazama kila siku. Kila siku unazama kwenye mawazo yako. Kila siku unaanguka kwenye matatizo yako. Mwambie Bwana kuguse siku ya leo.
Mungu akufungue siku ya leo. Mungu akufungue siku ya leo. Mungu akufungue siku ya leo. Mungu akufungue siku ya leo. Mungu akufungue siku ya leo. Siku ya leo Bwana afanye jambo ndani yako, ndani yako, ndani yako, oh, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako. Oh, Bwana afanye jambo. Oh, Bwana afanye jambo ndani yako. Oh, Bwana afanye mageuzi ndani yako. Oh, Bwana afanye mageuzi ndani ya akili yako, oh, ndani ya moyo wako, oh, ndani ya kantarabosia mandara wa kantarabasia rinamanda rabosha kantarawana rikokorebosia nana. Ndio. Hakuna haja kujifanya kuna amani wala wakati hakuna amani. Ni bora uingie kwenye vita ili uweze kuchoka kwenye shida yako kuliko kujifanya kuna amani wakati hakuna amani. Ni bora muendee Mungu wako, mwambie nahitaji kutoka. Oh, nahitaji kuchomoka kwenye vita yangu. Oh, nahitaji kupambana vita ya kiroho. Nichomoke mahali nilipofungwa, nichomoke mahali nilipotekwa, nichomoke mahali niliponyanyaswa, nichomoke mahali napozama. Ni kweli mawimbi ni mazito, lakini sio sababu ya kuogopa, maana unaye Mungu mkuu kuliko mawimbi. Aliyesema tembea, yeye ndio mwenye mamlaka. Kwa nini unaogopa hao maadui zako? Kwa nini unawahusudu hao maadui zako? Kwa nini unawahusudu? Kantarabos. Kantarabos. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes, yes. Yes. Ndio. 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 Mwambie Bwana ndani yako, mwambie Bwana, maana ni wakati wa kutoka sasa. Ni wakati wa kufanya mabadiliko ya maisha yako. Ni wakati wa kuamua kuto kurudi tena nyuma. Ni wakati wa kushinda na sio kushindwa. Katarabos. Katarabos. Yes, yes. Yes, yes. Ndio. Kuna wakati tunahitaji kusonga mbele, haijalishi nani anarudi nyuma. Kuna wakati tunahitaji kupambana hata kama hakuna anayepambana kwa ajili yetu. Kuna wakati hatuhitaji kujiona wadogo kwa sababu tunaye Mungu mkuu. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Ndio. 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 Yes, yes. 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 Yes, yes. Neema ya Bwana ishuke ndani yako na nguvu za Bwana. Neema ya Bwana na nguvu za Bwana. Neema ya Bwana na nguvu za Bwana. Neema ya Bwana na nguvu za Bwana ndani yako. Neema ya Bwana na nguvu za Bwana ndani yako. Neema ya Bwana na nguvu za Bwana ndani yako. Neema ya Bwana na nguvu za Bwana ndani yako. Neema na nguvu. Neema na nguvu. Neema na nguvu. Neema na nguvu. Neema na nguvu za Bwana. Neema na nguvu za Bwana ndani yako. Neema ya Bwana na nguvu za Bwana ndani yako. Yes, yes. Neema ya Bwana na nguvu za Bwana ndani yako. Bwana akuguse jioni ya leo. Bwana akuguse jioni ya leo. Bwana akuguse jioni ya leo. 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 Bwana afanye mageuzi ndani yako. Bwana afanye mageuzi ndani yako.
Bwana afanye mageuzi ndani yako. Bwana afanye mageuzi ndani yako. Bwana afanye mageuzi. Baba yangu, nakuhimidi na kutukuza katika jina la Yesu. Asante wewe ni Mungu. Nakutukuza. Tunaenda kukuinulia sadaka. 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 Tunaenda kuinulia sadaka jioni ya leo. Ukaitakabali sadaka ya leo. Saidi mioyo yetu ya Bwana. Mkono wako wenye nguvu. Ukatuke kwa jina la Yesu kwa damu ya Yesu.